Hey, mambo vipi ndugu yangu mfuatiliaji wa maudhui yetu katika chaneli yetu nzuri ya Mseto Elimu. Leo ninakuletea elimu moja ambayo itakupendeza sana katika maisha yako na pia itakuvutia. Leo nitakuelezea sifa za wanawake wa Kihaya. Ya, hapo hapo ulipo namaanisha sifa za wanawake wa Kihaya. Imekuwa labda umeshawahi kudeti au umeoa mwanamke wa Kihaya. Sasa basi leo nitakusimulia au nitakuelezea sifa zao kiundani zaidi. Wanawake hawa ni moja wanawake ni wazuri na wenye mashepu mazuri sana ambayo yanavutia. Kila mwanaume akimuona lazima ampende na amvutie moja kwa moja yule, na hapa tazungumzia wale wanaume lijali. Basi zipo sifa 8 kadi ya uchambuzi mbalimbali wa wataalamu mbalimbali wa masuala ya mahusiano na mapenzi wanakuelezea wanawake wa Kihaya wana sifa hizo. Sifa ya kwanza, wanawake hawa ni wataalamu sana wa kulowanisha godoro. Yaani inamaanisha unapokuwa naye katika mapenzi, yeye sehemu zake ni rahisi sana kutoa ule ute ambao wenyewe wanaita ni ute ambao unaweza ukasababisha godoro lako kulowana. Sifa ya pili, hawa watu wanakuwa hawatosheki sana na mabao. Yaani unapofanya naye mapenzi wanakuwa waliziki sana ukifanya naye kwa bao moja au ukafanya naye mshindo mmoja alafu baadaye ukaishia njiani, basi yeye kwake hapo atakuwa umekwama sana. Mara nyingi wanapendelea sana kufanya na mambo mengi, yani muda mrefu. Yani kama we ni shababi hapa sasa ndo tunapokutana na mwanamke wa Kihaya, basi hapo una mambo ndio yanapokuwa yamenoga. Sifa nyingine ni wanawake wanaopenda kula bata. Hapa ndugu yangu, lazima uwe umejipanga vizuri kipesa. Lazima uhakikishe uwe una hela ya kutosha, maana ni wanawake wazuri na mashepu mazuri na wasiopenda shida hata mara moja. Basi wao hupendelea sana kula bata, kujirusha katika maeneo mazuri mazuri, kukaa katika maeneo mazuri ambayo yatawapa furaha na burudani sana katika maisha yao. Hao ndo wanawake wa Kihaya. Pia kingine ambacho Mungu amewajalia wanawake hawa ni wana mashepu mazuri, yaani wana maumbo mazuri ya Kibantu. Yaani hapo unapozungumzia umbo namba 8 au umbo la nyigwi, hapa ndipo umefika. Wanawake hawa wana maumbo mazuri kama unavyoona hapo kwenye picha. Mmoja wao ni mmoja wa wanawake wa Kihaya. Basi mashepu yao wanakuwa ni mazuri na yenye kuvutia na ya kumfanya kila mwanaume adate kwao. Sifa yao nyingine Mungu amewajalia ni weusi, lakini hawaishi kuwa weusi tu. Wazungu wanaenda mbali sana, wanawaita black beauty. Ni weusi wenye usi mzuri, wenye kuvutia, wenye kung'aa, wenye kujihisi kama mtu upo peponi pale mtu anapomtazama na kuona kwamba ya sura yake inakuwa ina mvuto. Na kwa mujibu mwingine wa tafiti zinasema kwamba wanawake hawa wanakuwa wana mvuto sana sana sana, na pia huwa wanajiamini. Haha, hapa kwenye kujiamini ndo penyewe. Mara nyingi wanapokuwa wanaongea hawajifichi kujieleza hisia zao, hawajifichi kueleza nini walichonacho. Mara nyingi wanajiamini sana. Pia kingine Mungu amewajalia sifa yao sita, wanawake hawa wana lips nene, yaani wana papi nene. Papi nikimaanisha ndo lips. Midomo yao inakuwa ni mizuri sana, inavutia pale kwa mwanaume pale anapokuwa anafanyiwa mapenzi katika sehemu nyingine nyingine huko, hapo wakubwa wametakuwa wameshanielewa. Basi wanawake hawa wanakuwa wana lips zao ni nzuri, basi zinakuwa zinavutia hata kwenye swala la kufanya kiss ya mdomo, basi wanakuwa wanavutia sana sana sana. Sifa nyingine ya wanawake hawa kabisa, hawajui kukataa. Haha, yani hapo wanawake wa Kihaya kwenye kusema kitu hapana, hapa ndipo Mungu amewajalia zaidi. Hawawezi wakakataa, bali ni wewe tu kujiongeza kwako na ushababi wako unaweza ukamtuliza na kuwa na mwanamke wa Kihaya.
Sifa yao nyingine ni wanawake ambao wapendi kabisa katu katu kuolewa na mwanaume asiyekuwa na fedha. Yaani kama hauna fedha wawezi ukamkalisha mwanamke wa Kihaya ndani mkakaa mkatulia, maana wao wanapenda maisha mazuri na wanapenda kabisa kula bata, kujirusha, pia kujionyesha kwa watu kwamba wana hela na pia maisha yao sio mabaya. Hivyo basi kama wewe utakuwa hauna hela, basi kumtuliza mwanamke wa Kihaya itakuwa ni jambo zito sana. Kwa leo sina la ziada tena, natumaini umeshaelewa vizuri na umefuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hizo ni moja ya tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha sifa za wanawake wa Kihaya. Haya, hapo basi unabidi ujipange unapokuwa na mwanamke wa Kihaya. Sina la ziada, naomba nikuache mpaka tena tutapokutana tena siku nyingine. Asante sana, endelea kusubscribe, kushare na kulike katika chaneli yetu ya Mseto Elimu.